Bwana wetu atukuzwe sana. Namshukuru Bwana jioni hii ya leo. Nitakusema kwamba wewe ni wa muhimu sana kwa nyumbani mwa Bwana, pale ambapo watu wengi wanatamani kuwepo lakini wameshindwa. Lakini wewe umejihesabia jambo la maana sana kujua kwamba nyumbani mwa Bwana kuna amani nyingi na kuna mahali ambapo unaweza tulia na kuona namna ya kutenda na kutekeleza. Naomba tukae chini kwa jina la Yesu. Leo ningetaka tusemesane na nyinyi kidogo kwenye kitabu cha Zaburi 27, Psalms number 27 verse 4, ambao ningetaka kuzungumzia juu ya kiu ya neno la Mungu. Wewe na mimi tuwe na kiu ya neno la Mungu. Mkristo ambaye hana neno, huyo Mkristo usimtazamie kutembea mbali, maana upepo wowote utakaofuma unaweza mpeleka. Lakini mtu wa Mungu ukiwa umejawa na neno, na neno la Bwana kwako umekuwa na kiu, yani kwa jingine unalitamani sana, ni kusema wakati mwingi ni ule utakao utumia kwa sababu ya neno la Mungu. Verse 4 inasema, neno moja nimelitaka kwa Bwana, nalo ndilo nitakalo litafuta, nikae nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu, niutazame uzuri wa Bwana na kutafakari hekaluni mwake. Mambo haya ni Daudi anayezungumzia mambo yake. Ni nini hiki Daudi alichokiona na akasema kuna neno moja katikati ya maneno mengi, katikati ya mambo mengi, kuna neno moja nimelitaka, nalo neno hilo nitalitafuta. Neno hilo ni gani? Ni kukaa nyumbani mwa Bwana. Na Daudi anasema nikiwa nyumbani mwa Bwana sitakuwa na mambo mengi, lakini nataka niutazame uzuri wa Bwana. Jambo la tatu ni hili, nitafakari nyumbani mwake. Kwa hivyo nyumbani mwa Bwana, wapendwa, unaweza ingia na mambo ya aina mbalimbali, lakini jambo la kwanza nasema hivi, Daudi alisema naomba nifike nyumbani mwa Bwana, maana kuna neno ninalotafuta. Nami niseme hivi, nyumbani mwa Bwana, point number 1, kuna kuishi kwenye uwepo wa Bwana. Wakati wote unapotafutana na Bwana, tafuta kuishi kwenye uwepo wake. Usiingie nyumbani mwa Bwana kutazama vile wengine wamevaa au vile wanavyokaa au vile wanavyojivalisha mambo yao na maisha yao, lakini ingia nyumbani mwa Bwana ukiwa na kiu ya kuishi kwenye uwepo wake. Na hapo ndipo unakuta ndugu wetu Musa alisema, Bwana, mahali ambapo nimefika, hata kama mimi ni kiongozi, ninahitaji uwepo wako, utembee na mimi. Hata nasi kwenye kipindi hiki, wewe unakielewa, mimi nakielewa, ni kipindi kigumu. Hatuwezi tomboa kufikia ng'ambo ile nyingine tusipopatana na uwepo wa Jehova. Na ndio sababu Daudi anasema ya kwamba maombi yangu ni haya, nipate Namna ya kumtafuta Bwana, na ninapomtafuta sitamtafuta kule nje, nitamtafuta nyumbani mwake, na nyumbani mwake nitampata. Nitampata. Solomoni alipojenga nyumba, Biblia inasema ya kwamba Mungu alimwambia, nyumba hii nimeitenga ili niwe nikikaa kwenye nyumba hii, wale wanaokuja wananipata. Kwa hivyo ni maombi yangu kama mtumishi wa Bwana, wewe unayenisikia jioni ya leo, wewe unayenisikia wakati wowote, anza kutafutana na kuishi kwenye uwepo wa Mungu. Maana wale wanaoishi kwenye uwepo wa Bwana, maandiko inasema ya kwamba watu hao hata mizigo yao Jehova amewasaidia. Unajua mpendwa, nikwambie kitu. Biblia inasema ya kwamba mtwike yeye fadhaa zako zote. Hauwezi mtwika Bwana mizigo ukiwa kijijini. Hauwezi mtwika Bwana mizigo kwa hiyo ukiwa kwenye biashara zako. Maisha yako utajiondoa mizigo yako na kumtwika Jehova ukiwa chini ya uwepo wake. Maana hapo ndipo atashughulikia mahitaji na haja zako. Kwa hivyo tamani neno la Bwana kama Daudi. Tamani neno la Bwana kama Daudi. Maana Daudi alifaulu kwa sababu ya kile alichokiona maishani mwake ni cha muhimu. Niseme hivi, Yesu alitembea kwa kina Martha, na Mariamu na Martha walikuwa madada, lakini Mary akakaa kwenye miguu ya Yesu akasikiza neno la Bwana, maana alikuwa na kiu neno la Bwana. Kwa hivyo yeye hakuwa mtu ambaye ndio huyu anaacha mgeni kwa sitting room na ameingia kwa kitchen. Alisema leo ni dada yangu, lakini mimi nitakaa hapa na Bwana. Bwana anifunulie yale ambayo sijui. Bwana anielezee yale ambayo sijafahamu. Bwana aniambie kile anachotaka kuniambia. Mimi nasema ya kwamba alikaa miguuni pa Yesu. Mtu yule anayejua umuhimu wa neno la Bwana, huyo ndiye anayetafutana nalo. Soma nami kwenye kitabu cha Luka ili usiulize hiyo pastor umetoa wapi. Ni kitabu cha Luka 10 mstari mdogo ni wa 39. Luka ni chapter 10 verse 39, nasema ya kwamba naye alikuwa na umbo lake aitwaye Mariamu, aliyeketi miguuni pake Yesu akasikiliza maneno yake. Verse 41 na 42 inasema hivi, Bwana akajibu akamwambia Martha, Martha, unasumbuka na kufadhaika kwa ajili ya vitu vingi, lakini kinachotakiwa kitu kimoja tu, na Mariamu amelichagua fungo lililo jema ambalo hataondolewa. Kwa hivyo mpendwa, unapotafakari au kutafutana na neno la Bwana, kile utakachokipata, hata shaitani akija hata kiondoa ndani yako, labda uamue kukitapika na useme hii sitaki, lakini kama umelipokea neno la Bwana maishani mwako, utakaa kama Mariamu aliyesema nimeamua kumsikiza Bwana Yesu, aniambie maneno yote alionayo, anifunulie ya juu. Maana kipindi tunachokaa wapendwa, tunapaswa kuyajua yaliyo mbinguni ili tupate kufaulu.
Wakati mwingine unasikiza taarifa za jioni, unasikia taarifa nyingi, sehemu yake ni mauaji, ni ajali, ni wizi, ni unyang'anyi. Lakini anayelipokea neno la Bwana, hapo ndipo tunasema anapokea ujumbe mpya. Na yeye mwenyewe amejua namna au jinsi ya kutafutana na Bwana. Point number 2 ni utazame uzuri wa Bwana. Nitazame uzuri wa Bwana. Wapendwa, acheni niwaambie, kuna mambo unaweza yatazama yajaze moyo wako uovu. Kuna picha unaweza tazama zile ambazo zinatazamwa na watu, kitambo uondoke kwenye hizo picha, tayari wewe mwenyewe umejinajisi kwa sababu ya mambo yale unayoyatazama. Daudi akaamua kitu kimoja, kutazama uzuri wa Bwana. Unapotazama uzuri wa Bwana, wapendwa, kwa njia nyingine ni wakati unapomwambia Bwana, wewe ni mwema, Bwana wewe ni mzuri kiasi hiki, wewe Bwana unatenda, wewe Bwana unaweza. Na wacha nikwambie, katika hali ya kuitazamia uzuri wa Bwana, Bwana anaanza kujibu maombi yako, maana tayari umejiunganisha na uwepo wake. Hata sio kutafuta tu, katikati ya kutafuta tayari wewe mwenyewe umempata kwa sababu ya jinsi anavyoweza kutenda. Unapotafakari au unapotazama uzuri wa Bwana, hapo ndipo unasikia tafuta kwanza ufalme wangu. Kingoja tu mbele za Bwana, umetabasamu pale, unamwambia Bwana, wewe ni Mungu mzuri, wewe ni Mungu uliyeniokoa, wewe ni Mungu uliyeniponya. Unasikia tafuta kwanza ufalme wangu. Biblia inasema ya kwamba tafuteni kwanza ufalme wangu na haki yake. Tukiijua haki ya ufalme, tukielewa ni ufalme gani tunaoutafuta. Kwa dunia hii umesikia umeanza kuwekewa sheria ili uwe governor uwe na degree, uwe MP uwe na degree, lakini kwa hii alama unayotakikana kuwa nayo ni alama ya damu ya Yesu Kristo. Hiyo imesababisha wewe mwenyewe upite mtihani wa kuingia kwenye maeneo ambao Mungu mwenyewe anakuhitaji uingie. Kwa hivyo elewa umuhimu wa ufalme wa Mungu. Hauwezi tafakari uzuri wa Bwana ukose kutokea na ndoto au maono ulionayo kwa sababu ya kile unachokitazama.
Haleluya. Hawa watu wanapigananga mieleka. Nasikia watu wakisema kwamba unaweza mkuta amenyamaza peke yake, ana imagine mambo itakavyokuwa,
na hapo ndipo unakuta anatazamia ushindi wake kwa njia kubwa. Hajaingia kwa uwanja, lakini anatafakari kwa kesho nikiingia kwa uwanja nitakuwa mshindi, nikiingia kwa uwanja nitapigana mpaka nifaulu. Yaani anaanza kuimagine vile mambo itakavyokuwa kesho. Unapojitazamia uzuri wa Bwana, vile mambo yalivyo, vile mambo yanavyoonekana, vile mambo yanavyopaswa. Biblia inasema ya kwamba wakati Yohana alitembezwa mbinguni, ni kujiangalilia, alijiangalilia yaliyoko na akaambiwa hivi ndivyo utakavyokuwa. Macho yake inaona. Si Jehova afungue macho yetu ya ndani, wapendwa, tuanze kuyaona matendo ya Mungu.
Nilisema hivi, wakati Musa alikuwa analisha au kuchunga kondoo za Jethro na akaona kijiti kinachomeka, hapo ndipo alitamani kuenenda karibu na ule moto, ajiulize maswali akiwa pale. Ni nini kinasababisha moto wake, lakini moto hauteketezi? Na alipokaribia, hapo ndipo alisikia sauti imetoka ndani ya moto, akaambiwa, Musa, jitakaze, toa viatu vyako, maana mahali ambapo umekanyaga ni mahali patakatifu. Hivyo basi, kama mahali ambapo tunaenenda ni patakatifu kwenye uzuri wake na kwenye uwepo wake, pia tunataka wapendwa, na sisi pia tuwe watakatifu. Haleluya! Maana Bwana anaishi kwenye uwepo wake. Kwa hivyo hatuwezi jitazamia uzuri wa Bwana tubaki na magonjwa, tubaki tukiwa tumelemewa. Bwana analeta uwisho wa hali zetu, na anapouleta anatuonyesha namna ya kutembea na kutenda. Haleluya. Point number 3, Biblia inasema ya kwamba nitatafakari nikiwa nyumbani mwake. Utafakari. Zaburi 23 ambayo mama pastor huwa mara nyingi anatuambia tuikariri, verse 6 ya hiyo Zaburi 23 verse 6 inasemaje? Hakika wema na fadhili zitanifuata siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele. Nasemanga wakati mwingine unaweza sema maneno makali makali, lakini maneno yale unayoyasema uwe mwangalifu kwa kuyaweka. Hapa inasema hakika nitakaa nyumbani mwako, nitafakari yote niliyoyasikia, yote niliyoyasoma katika maandiko, yote uliojifunua kwayo kwangu. Sikia nikwambie mpendwa, Daudi alipokuwa anakiri haya, sio ate hakukutana na mambo, alikutana na mambo mazito mazito mazito. Majaribu alikutana nayo, vita alikutana nayo, kupinduliwa kwa serikali yake alikutana nayo. Lakini alisema hata kama niko hivyo, hakika wema na fadhili zako Bwana zitanifuata siku zote za maisha yangu. Hii ni Mkristo aliye na msimamo wa kusema hata kama mambo ni magumu namna gani, nitalifakari neno la Bwana, na neno la Bwana nimeapa kwaro, nitakaa nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu. Wacha nikwambie, safari ya kwenda mbinguni sio eti kuna barabara iliyonyooka. Barabara yote iko na mashida yake au shida zake, iko na matatizo yake, lakini mtu wa Mungu amua, nitapita wapi, nitaenenda namna gani? Maana neno la Bwana inasema ya kwamba ni na kutafakari hekaluni mwake. Kwa njia nyingine, yeye anatamani kukaa nyumbani mwa Bwana. Kuna mahali nimesoma juzi, nitakuja kukusomea baadaye, hata kama si leo. Inasema maisha ya Samueli hakuruhusu neno la Bwana Lianguke chini. Hakuruhusu. Kwa hivyo alitunza neno la Bwana lisije likaanguka chini, mwingine alikanyange au alipuuze au alidharau. Yeye mwenyewe alihakikisha neno la Bwana limekaa kwa nafasi yake. Samueli hakuruhusu neno la Mungu lianguke chini. Ukiwa na kiu ya neno la Bwana, hata wewe pia utalihifadhi, utalitetea, utalitunza maishani mwako, maana uko na kiu na neno hilo. Nilipoamua kuokoka, wapendwa, niwaambie hii, sijasukumiwa kuokoka, ni kuamua. Niliamua mara moja. Na unaweza niuliza, pastor, uliwezaje kuamua kuwa kijana mdogo? Si kuwa kijana mdogo, nilikuwa class 3. Na si class 3 ambayo inaingiwa na watoto siku hizi. Nilikuwa na miaka 6. Hapana. Mimi nilikuwa na miaka mingi. Mimi nilikuwa na miaka mingi. Kwa hivyo niliamua kumfuata Bwana Yesu. Hata kama vijana wengine wangerudi nyuma, mimi niliamua kufanya nini? Kumfuata. Maana nilijua baada ya kumfuata hata niacha hivyo, atanifikisha nyumbani. Na hata mpaka wa leo sijaacha kumfuata, maana sijafika bado, nang'ang'ana. Kwa hivyo wakati mwingine tafakari matendo yake vile yalivyo, tafakari ukuu wa Bwana, tafakari yale ambayo hujawahi yaona, yale ambayo hujawahi yasikia, wewe mambo yale ambayo hujawahi hata sikia mtu mwingine akielezea. Biblia inasema ya kwamba hakuna mtu mwingine anayeyajua, lakini Mungu mwenyewe ndiye anayeyajua. Siku hiyo ikifika, wapendwa, yatafunuliwa kwetu, yadhihirike. Hayo ndio unaopaswa
Kuyatafakari. Siku moja kijana ambaye anaitwa
Philip akamwendea mzee ambaye anaitwa Nathanaeli, akamwambia, Yesu wa Nazareti tumemuona. Naye akauliza kwa madharau, ni nini kizuri kinaweza toka Nazareti? Kwa hivyo kijiji cha Nazareth kilijulikana tabia yake, kilijulikana vile kilivyokaa. Lakini Nathanaeli akasema, mimi nikiangalia kwangu sioni kitu kizuri cha kutoka huko. Lakini Filipo akamwambia, hakuna haja mabishano, njoo ukaone. Ukaone. Wakati mwingine ukiwaambia watu uzuri wa Yesu, using'ane na wao, lakini waambie njoo ukaone. Hapa tunapokaa kwa moyo, before makanisa yaanze kuwa hapa, kijiji hiki kilijulikana watu kutoka mbali. Kilijulikana. Budhaa ilikuwa inapikwa hapa, budhaa. Unajua huwezi jua, wewe huwezi jua. Busaa. Lakini tulipoanza kuingia polepole, Yesu akaanza kubadilisha hali. Kwa hiki kidogo, sema makanisa yale yako pale. Maana kuna watu walifika wakatafakari ukuu wa Bwana na uweza wa Bwana, na kutoka pale kijiji kikaanza kutakasika. Kwa hivyo ni wajibu wako mpendwa, usikae mahali pabaki vile ulivyopakuta, lakini unahitaji mpendwa ubadilishe hali, maana ndani yako kuna ile kiu ya neno la Mungu. Na hapo ndipo Nathanaeli kamwendea Bwana Yesu, Yesu akamwambia, Nathanaeli, wewe ni Mwisraeli halisi.
Lakini utashangaa utakapoona malaika wakipanda na wakiteremka. Mambo yale ambayo Jehova ametuwekea hakuna anayeyajua, imejaa moyoni mwa Mungu. Wapendwa, tumtamani Mungu na mambo yale ameyaweka au ametuwekea. Nimalizie na andiko hili, Zaburi 61 verse 4 and 5. Psalms number 61 verse 4 and 5. Nasema hivi: nitakaa katika hema yako milele, nitaikimbilia stara ya mabawa ya zako, maana wewe Mungu umesisikia nadhiri zangu, umewapa urithi wao waliogopao jina lako. Wakati unapotafakari, hapo ndipo neno la Bwana inajifunua kwako na umeanza kuyaona yale ambayo Mungu mwenyewe anaiachilia kwa watu wake. Kwa hivyo Daudi anaposema maneno haya ya kwamba nitakaa katika hema yako milele, nyumbani mwako milele, nitaikimbilia stara ya mabawa zako. Kwa hivyo mimi nikiwa nyumbani mwako, hata kama nitakaa kwa hema, lakini nitakaa kwenye stara yako, na stara yako ni mabawa zako. Hapo ndipo nitakaa, hapo ndipo nitajificha. Mpendwa, kaa chini ya mabawa ya Bwana Yesu na hautapatikana pale na adui, ila Bwana atakuficha, ila Bwana atakuelekeza, ila Bwana atakushughulikia. Verse 5 inasema hivi: maana wewe Mungu umeisikia nadhiri zangu, umewapa urithi wao waliogopao jina lako. Bwana anapoachilia urithi kwa wale wanaomuogopa, uwe mmoja, maana Mungu anaheshimu wale wanaomuogopa na kumwandama. Ninapomalizia nitasema hivi: Mungu anangojea watu walio na kiu. Na kama utakuwa na kiu na mimi niwe na kiu, mpendwa, hatutaachwa hivyo bila kunyweshwa maji, bila kulishwa na mkate wa uzima. Maana yeye ni jana, leo na hata milele. Bwana Yesu awabariki, awatende mema, awape wiki ya ufanisi na wiki ya baraka. Na Bwana atupe nafasi ya kutazama mbele, na maono yetu na ndoto zetu zionekane ni kwenye ufalme wa Mungu. Maana dunia hii inapita na mambo yake. Kubarikiwa ni yule atakaye jificha kwenye neno la Bwana na kukaa kwake na kumngoja yeye. Bwana wetu alibariki jina lake, na Bwana wetu bariki nyinyi wote. Naomba niwaombee jioni ya leo tunapoacha. Baba wetu wa mbinguni, kwa jina lako takatifu, watu wako wamesikia neno lako. Baba, naomba Roho Mtakatifu sasa achukue nafasi ya kuwashawishi watu wako kwa hilo neno walilosikia, ili Bwana ukaweze kuandama na maisha yao. Jehova Mungu kaweze kuwaelekeza sawa sawa na ahadi zako. Jehova, ni tamaa ya mioyo yetu tukae nyumbani mwako na tulifakari neno lako Bwana, maana wale wanaolitafakari wanabaki kana kwamba wanacheua yale ambayo tayari umewashibisha kwayo. Washibishe watu wako Bwana, wapiganie vita, watetee Baba wetu wa mbinguni, na kwenye mipango yao Bwana onekana, Bwana dhihirika, Bwana tenda. Kwa Yesu Kristo tunaomba na kusema amen. Mungu wetu abariki, watende mema, awape kipindi cha neema yake. Amen and amen.